Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kwa hamdala ya ustadhi Timamu, na mimi hamdala yangu ndiyo hiyo hiyo, inatosha ile. Ninachoweza kusema ni kwamba katika maisha huwezi ukawa na njia za peke yako, uongo. Kitakachofuata kuna hatari, ima kutokea kiroja na ima kuvurunda. Msomaji wa Qur'ani, ili uwe hodari, lazima kuwe kuna baadhi ya wasomi unawasikiliza na kuchukua baadhi ya doti. Imamu katika mifumo ni lazima ufuatilie maimamu bora, uchukue doti. Ukianzisha mifumo ya uimamu wa peke yako, kinachofuata utakuwa unaongoza katika kuharibu. Kwenye maisha ni lazima utengeneze mifumo itakayokusaidia kufaulu kwa kukopi watu. Haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni kusudi la Allah subhanahu wa ta'ala kutoa moja kati ya password za maisha ili ufaulu. 215 Shuara alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam password ya maisha. Password ile ukiifuatilia ndiyo haya unayoyaona hapa, 215 Shuara, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Siongezi aya wala hadithi zaidi ya hiyo. Kwa kuwa tuko markazi, hii ni kinaya. Ibara hii haina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa labda ni ndege anambawa, lakini ni kinayatun ani tawadhu'i washafaqa walmahabba. Mwanadamu aliyekuwa timamu, ebu amtazame kuku mfano, zinaponyesha mvua, nini anafanya kwa watoto wake? Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. 15 215 Shuara. Jambo la kwanza anawakusanya, jambo la pili anawafunika. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili uendelee utajo wake, heshima yake, utukufu wake, ubora wake, wema wake, lazima wanaomfuata ahakikishe anawakusanya, moja. Lakini pili, anaonesha yeye kuwa mstari wa mbele kujishusha, kuwathamini, kuwahurumia. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Hatuhitaji kuwa kama vile tuko darasani, kwa sababu hapa kuna kitu wataalamu usuli tafsiri wanaita tafsiru ishari. Hapa katika minal mu'minin, kwa nini minal mu'minin hapa? Pamoja na kuamini ya bayani, sitaki kwenda huko. Nachotaka kusema ni kwamba Sheikh Khamis Ibn Said Ibn Khalfan hakuishi maisha ya kuyaanzisha yeye peke yake, alikopi. Aliiona aya hii Allah Rabbul Izzati wal Jalal akimuelekeza na kumuongoza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam misingi ya kufanikiwa, na ndicho alichokifanya.
Sallallahu.
Sheikh Hamisi alilea, Sheikh Hamisi amesomesha, lakini moja katika vitu vilivyomjenga na kuendelea kuonesha thamani yake ni kuwakusanya, kuwapenda, kuwajali, kuwahurumia wale wanaomfuata nyuma na kumpenda. Wakubwa mliopo hapa, walimu wa Ihya watoka wakati huo, kina Sheikh Ramadhani Kitogo, Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam mupo? Sidhani kama mnaweza mkatoa ushahidi japo wa watu wawili chooni. Sheikh Hamisi alikuwa na tabia ya kuwasimanga, kuwasengenya vijana wake, bali alikuwa ni hodari wa kuwataja vizuri na kuwaombea dua. Msingi huu umepelekea watu wampende Sheikh Hamisi. Hata asiyemjua ukimuuliza atakurupuka, atasema alikuwa walii wa Mungu yule. Hii ni ishara ya mapenzi. Wewe umejuaje yale mapenzi? Kaona hakuna cheo cha kumpa walii. Sidhani kuna mtu hapa katika kuomba dua sijui zile astaghfirullah, mbona inakuwa nyingi, nishachoka. Ni dalili wewe sio mwanafunzi wa Sheikh Hamisi. Bali wapo mbona kidogo, mbona Qur'ani hatukufika hata juzu moja? Yaani yale mapenzi anaamini ile kusoma sana kana kwamba anasoma mbele ya shekhe. Ujumbe huu sikutaka kuitafsiri aya kama aya, nimeisema aya, naongea na ninyi wanafunzi wenzangu. Acheni kwenda kuanzisha maisha yenu, kopini maisha ya shekhe wenu. Kila unayemuona anakuja kwako, muhakikisha unamkumbatia, mthamini, mpende. Unatengeneza watu wa kuja kukuombea dua baadaye. Usiwasukume wanaokuja kwako, bali hakikisha unawavuta wanaokuja kwako. Marehemu babangu Rashid bin Ahmed aliwahi kuniambia, usiwaondoshe ulio nao, kusanya usiokuwa nao. Usiwatimue uliokuwa nao, hakikisha unapambana kuwakusanya usiokuwa nao. Ongeza watu, ndio msingi wa mafanikio. Ukiishi maisha yako huwezi kutoboa. Sheikh Hamisi hakuwa tajiri, lakini hakuwa na njaa. Hili tunatakiwa wanafunzi tulisome. Ipi misingi iliyopelekea awe mwana wa chuoni mkubwa mkubwa, lakini hana njaa, bali anasomesha na anawalipa wanaomsaidia kazi ya kusomesha kwa pesa ya mfukoni mwake. Wewe unajifikiriaje kufika hapo? Pengine kuna watu washakata tamaa wala hawafikirii. Inawezekana kuna watu wanafanya kazi ya kusomesha kwa sababu wanalipwa. Laiti sikulipwa wasingesomesha. Wapo watu dunia hii unamuona na mafaili na chaki na vitabu anakwenda kusomesha, ukifuatilia huyu anasomesha kwa sababu analipwa, na kama hakuna mshahara hasomeshi. Bado hujafanya kazi ya Sheikh Hamisi Ibn Said Ibn Khalfan. Hebu mhaki shekhe wako, usianzishe maisha yako, kopi maisha kutoka kwa shekhe wako. Huu ndio ujumbe wangu. Sidhani kama nawakera, naamini kuwa nawakumbusha. Sidhani kama nawakera, naamini kuwa nawakumbusha. Dogo wangu Ustadh Bardhi, mnengeleko mwenzangu, kwetu kumoja jaru wa majururu, lakini sio ile ya yule shekhe simtaji jina, amefariki, wa Manzese. Aliwahi kusema siku moja kwa Shekhe Chembela, hii ni kufuru kusema Allah majururu, ni kufuru, Mungu anaburuzwa. Alisema hivi yule mzee, amekufa kwa Manzese. Alisema pale kwa Shekhe Chembela ziarani, hii ni kufuru, unamhitaji Mungu majururu, kaburuzwa na nani? Jirani yangu
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeleleka na baba yako Sheikh Musa, ukaletwa ukakaa hapa kwa Sheikh Hamisi, ukala ulivyokula kabla ya kwenda Kenya. Vile ulivyovimeza unavitema wapi? Vitakwenda kukushtaki siku ya Kiyama. Umemeza vitu vya watu ukavikumbatia kutunisha tumbo, wallahi ni kesi siku ya Kiyama. Ile lugha aliyosema Sheikh Ali, addil amanata ila man itamanak. Na siku ya Kiyama tutakwenda kwa shekhe kumwambia ulichonisomesha ni hiki. Mwaka jana nilisema tubadilike, tupendane, tushirikiane, tuwe tunalo la kwenda kusema mbele ya shekhe. Mwaka huu nimekuja Tukopi maisha ya shekhe, pambana, tafuta noti. Na uzuri wake, pamoja na vurugu kubwa zilizovamiwa na dunia leo, uzuri wake pesa haina manhaji. Pesa haina manhaji. Ukasema hii imetoka kwa makhurafi, siitaki. Haina manhaji. Usubiri pesa ya masalafi wenzio. Pesa ni pesa tu, haina manhaji. Tutafuteni pesa tukafanye kazi ya dini. Watu wa leo hawawathamini watu wa dini. Ukisubiri ulipo utakufa rofa. Na Uislamu haukuja kutangaza umaskini. Uislamu katika jumla ya sera zake umekuja kuondosha umaskini. Ndio maana ukaweka sera ya zaka ili umaskini uishe. Habari ya kusema inshallah Mungu hajapanga, Mungu hajapanga, umekaa ndani, utakufa rofa. Tafuta noti, fanya kazi ya dini kwa nguvu zako pasina kutegemea mshahara wa mtu. Vijana wote mliosoma Ihya hapa au kupitia matawi, nilisema mwaka jana mimi mwana Ihya tena piwa kwa watu wa mustalahul hadithi, tena bisanadi ali, sio bisanadi nazil.
Mashaallah.
Kimtaja Muharram, Sheikh Hamid, Sheikh Hamisi, bisanadi ali. Ukimtaja Muharram unampata Muharram, Sheikh Taha, Sheikh Hamisi, bisanadi ali. Kuna mwingine unaona nasoma hapa, lakini wewe na mimi mwenzio bisanadi ali, wewe bisanadi nazil. Kuna kuombeni tujitoe muhanga. Nimechukua dakika nyingi sana. Wafidh janahaka liman ittaba'aka. Madarasani kwetu tuwapende vijana wetu, tuwasaidie. Wapo wengine wanakuja kusoma, baba mama mjomba hawawaangalii hata kwa vitabu, wanatamani waache. Nini mchango wako kama mlezi, kama mwalimu? Mtoto anataka kusoma lakini hana anayemwangalia kwenye vitabu. Usipotafuta fedha, wazazi wake na walezi wake hawamjali, na wewe utabaki kumwangalia tu. Mtoto ataacha, ataenda kusukuma mkokoteni. Vijana, someni, mkitoka katafuteni fedha tukafanye kazi ya dini bila ya kusubiri posho ya mtu. Ikija ahlan wa sahlan. Na kazi ya kusomesha, ukisomesha kwa ikhlas, uksimu billah, inafungua milango ya riziki. Uksimu billah, usibeti hivi kwa wanasema masha, ukibeti upati. Kasomeshe bi ikhlasi niyya, milango yako itafunguka, hata kama ukuwa tajiri, lakini riziki yako utapata ya kula. Hadha likulli jawadin kabwa wa likulli sarimin nabwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.